Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika. Ulokiambiwa mwisho utajuta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hapa tuko katika Eid nikah ya rafiki yetu Sheikh Abed amewezesha mtoto wake na tuko na Sheikh Yusuf.
Na bismillah rahmani rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mkusanyiko kama huu ni mkusanyiko wa furaha taban. Leo tuko kwenye harusi ya ndugu yetu Abed Hamud kwa Masjid Rahman hapa Nyali. Tumekuja kwa ajili ya harusi ya binti yake Aisha. Mwenyezi Mungu harusi hii aibariki, awape kheri, wapatikane dhuria saliha. Kwa kweli Abedi sisi ni rafiki yetu mkubwa na ni kiongozi wetu kule baharini kwenye mazoezi. Tunapokwenda kufanya mazoezi kule baharini, basi bila ya Abedi kule mambo huwa hayendi, kwa sababu yeye ndiye leader na ndiye kiongozi wetu, na twafurahia mara nyingi kwenye harusi zake, basi hutualika sote, na hili hakutuacha nyuma, pia ametualika. Tumekuja sisi zaidi ni kumwombea Mungu inshallah, ni mafanikio kwenye maisha yake na familia yake. Barakallahu fikum.
Asanteni ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhwani. Mumenifunza busara na mambo kufikiria, ijapo yakinikera na moyoni kiumia, nimekuwa na subira na kwingi kuvumilia, sikuona ni hasara, asanteni nawaambia. Mumenifunza hekima nisoipata chuoni, na sasa kijitazama siko sawa na zamani, kwa ovu hulipa jema ifunzavyo Qur'ani. Mumenitendea wema, pokeeni shukurani. Asanteni Ashabi na wapeni shukurani, ni mengi nimefaidi nisiyo ya tumaini, tena bila jitihadi, kwa wepesi na makini, hizo ni zangu zawadi mlonipa ikhiwani.
Menifunza kusubiri kitaraji kwa Wahabu, na mambo kutafakari kuepuka masaibu. Na sasa hamunikeri na waona ashabu, mwanipatia mazuri ya kuongeza thawabu, ya kuongeza thawabu. Namaliza kiwaomba maneno mutafakari, mlengwa waniloamba ni mlo kwenye dari, nitungo nimezimba kuwapa moyo wazuri, wala hapa sikufumba yaeleweka dhahiri. Dua ninawaombea ya Ilahi wape kheri, nimewasafia nia obutalipa kwa zuri, twakuomba ya jalia utusamehe ghafuri kwa yote tulokosea na yalona taksiri.
Asanteni ashabi na wape.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.